Sasa mwanangu nampataje huyu?
Yaani kumpata kivipi?
Mimi namtaka.
Mwana James, unafikiri huyu utamfananisha na wanawake wako ambao unaokota okota huko mtaani? Huyu mwanamke amenyooka na amesimama katika misingi ya kidini. Utamwelezea wapi?
Shida yako wewe unababishwa naye mavazi. Lakini mavazi yasikutie wasiwasi mwanangu.
James, sio mavazi tu, bali hata yeye mwenyewe anajua nini thamani ya ile vazi. Wewe unafikiri utafananisha na demu wako unaongea naye gesi na mavazi kama yale?
Wewe mwanangu unanichoraga. Yaani mingo zangu unazifuatilia. Ah, wewe mwanangu wewe kweli mwanangu mtu mbaya. Kwa hiyo ile kile anachokifanya huko nyuma. Wewe habari za wewe habari za kuna nini kuongea naye?
Hebu hapa sasa. Ishi ndio kama hivi ngumu. Ila kuna issue nyingine nitaifuatilia. Ikitiki nitakushtua mwanangu sana.
Hamna noma baadaye.
Vipi shemeji, imamu wetu tumemkuta?
Na siku ya tatu imamu wenu hayupo. Mimi nikajua nalala huko msikitini.
Na kwa nini simu yake haipatikani? Au pengine atakuwa amebadilisha namba nyingine?
Hilo sijalijua. Ila nilivyosikia amepewa milioni 44 kwa wafadhili wa msikiti wa Makuti. Ameoa mke wa pili na amenunua gari. Anavyokuambia Ustadhi Salia, hapa kwangu sijamuona.
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hizo ni taarifa za imamu wenu.
Yaani Imam Swalehe anadiriki kula mali za mayatima pamoja na wajane, tena ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakika imenisikitisha sana.
Sio wewe tu. Vipi hao waumini wetu wakijua hili watatuonaje sisi viongozi wao?
Huo ni mtihani, ila hakika Mungu ndiye anayejua hatima ya Imamu Swalehe.
Sawa shemeji. Sisi ngoja tuondoke. Tukipata bahati ya kukutana naye, itabidi tumueleze ukweli Imam Swalehe ili amuogope Allah tabaraka wa taala.
Nashukuru sana.
Wa James. Vipi mwanangu?
Kama mkali mwenyewe.
Kama kawaida. Vipi? Umekuja na mzigo wa kuagiza?
Yeah, nimekuja nao upo kwenye begi hapa.
Yes, hapa fresh mwanangu. Vipi lakini umekumbuka nilichokuagiza?
Umeniagiza kanzu.
Eh?
Na kofia, si ndio?
Yeah. Mambo.
Kofia kabisa.
Hapa mwanangu unyama.
Hapo dua mwanangu, lakini sijawahi kukuona umevaa mavazi kama hayo.
Wewe umeshaletea kanzu na kofia, hayo mengine hayakuhusu.
Ah, baridi poa.
Baridi. Baadaye mwanangu.
Ah, baadaye hamna shida.
Oh.
Poa. Ah, watu wengine wanataka
Wewe yeah.
Bwana wewe. Si mchezo bwana.
Sasa unacheka nini mwanangu? Au unaona nimevaa dela baba? Au kanzu haijanitoa kwa sababu sio pigo zangu?
Ah. Hamna mwanangu. Wewe umekutoa fresh tu babu. Na tena yani kwa haraka haraka mtu hapo kumwona kama kwa James. Ah, anapinga yeye.
Wewe.
Eh.
Sasa nafikiri jina gani litanifaa kutokana na muonekano uliokuwa nao?
Ah, mwanangu. Yaani kwa mtazamo jinsi nilivyokuangalia jinsi ulivyodamshi hapo, eh? Na hiyo daris. Ah, mimi ni kiroho safi eh. Nakupa jina la mzee wangu, mzee Yasin.
Yes.
Eh.
Hilo lililopita mwanangu.
Eh.
Sio baridi?
Eh.
Baadaye.
Wapi sasa?
Alaundi kwenye mingo zangu mwanangu.
Eh. Ah. Jamaa katisha. Bwana poa.
Hivi yule kijana unamfahamu?
Wala simfahamu wifi yangu. Kwani alikuwa anasemaje?
Ameniambia na nia ya kunioa. Sijui ni kweli? Alafu pia anaonyesha anamfahamu vizuri sana kaka Salim.
Kwanza alhamdulillah wifi yangu. Hilo ni jambo la kheri wifi yangu, eh? Na kama kweli anamjua kaka yako kabisa kabisa, mimi na imani 100% katika nafsi yangu hatakuwa kijana wa ovyo.
Ila wifi, jaribu kumchombeza chombeza kaka kama kweli anamfahamu au amfahamu, ili tupate kumjua, maana asije kuwa kijana ambaye hafai.
Ndio. Usijali kwa hili wifi yangu. Sawa. Anaitwa nani unasema?
Amesema anaitwa YASINI.
Yasin wa Qur'an Hakim. Jina lenyewe tu kubwa lina uzito. Basi usijali wifi yangu, kuwa na amani. Mimi kakako akirudi leo leo nitakaa naye chini na kuzungumza naye, kila kitu kitaenda sawa.
Inshallah.
Usijali.
Bwana Swale,
Naam mke wangu bidhaa.
samahani, kuna kitu nataka kukuuliza, ila kama nitakuwa nakukwaza nisamehe.
Niulize mke wangu.
Tangu tumefunga ndoa nimeshamaliza 7. Mbona sikuoni kwenda kwa bi mkubwa? Kuna tatizo gani?
Hakuna tatizo mke wangu. Kwani umenichoka mke wangu?
Wala sijakuchoka, ila yule ni mkubwa kwangu na nimemkuta.
Nalijua hilo. Lakini kule sitokwenda mke wangu.
Sasa mume wangu, kama kwenda kule unaona mbali, kwa nini usimamishie karibu?
Mimi nilikuwa nafikiria kwamba nimhamishe, nimtafutie nyumba nimjengee huku ili nimpatie mazingira yake ya kuweza kuishi huko.
Sawa mume wangu, pia kuna wengine.
Ndio mke wangu.
Vipi kuhusu msikiti? Umekabidhiwa msikiti, wewe ni imamu, mbona sikuoni kwenda kuhudhuria?
Kuhusu swala msikiti mke wangu, kumbuka ile ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Ile ni nyumba ya Allah, na siku zote nyumba ya Allah huwa inajiendesha mwenyewe.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Na mimi pia nashukuru mke wangu kwa kunielewa. Sitaki mke wangu uwe na wasiwasi, nataka mke wangu uwe na amani juu ya hilo. Kwa sababu ndoa yangu mbichi, nakupenda sana mke wangu.
Basi ngoja niende jikoni nikakuandalie chochote kile.
Basi sawa, usichelewe mke wangu, sababu unajua tena mimi sina muda mrefu kukaa. Muda si mrefu nitatoka.
Wala sichelewi, sasa hivi nani?
Mume wangu, nadhani tumeongea hili swala toka jana usiku kuhusu mdogo wako Rujaina.
Ndiyo mke wangu.
Kuna kijana ameonyesha nia ya kutaka kumposa. Sijui unalionaje hili swala mume wangu?
Kwa mimi hakuna shida, ila atakachofuata ni hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale aliposema akijitokeza kijana yoyote kwa ajili ya kumposa binti yako, basi zingatieni mambo mawili. Kwanza dini yake, pili nasaba yake. Mkijiridhisha basi mwezesheni.
Kweli kabisa mume wangu.
Aya Rujaina, huyo kijana unamfahamu vizuri, nikimaanisha familia yake pamoja na dini yake.
Kuhusu familia yake kaka, siifahamu vizuri, ila dini yake ni Muislamu, anaitwa YASINI. Hata wewe pia anakufahamu.
Sawa. Pale msikitini kuna vijana wawili wanaitwa YASINI. Ikitokea ni mmojawapo kati ya wao, hakuna shida, kwa sababu familia zao wote nazifahamu vizuri.
Basi sawa mume wangu, mimi nimekuelewa, na kwanza tushukuru Mungu, tuseme alhamdulillah kwa sababu jambo hili ni la kheri wala sio la shari. Pili mume wangu, nakuomba utoe ridhaa katika swala hili ili mradi yule kijana aweze kufika nyumbani na atoe posa na taratibu zingine ziendelee.
Inshallah. Mimi nimetoa ridhaa. Huyo kijana akaribishwe na aje nyumbani tumfahamu.
Alhamdulillah. Sawa mume wangu.
Shukrani kaka.
Usijali, usijali mdogo wangu. Sawa?
Umefurahi.
Nani mwanangu? Kale katoto kapale chini pale.
Katoto kama malingo. Kati hapa. Niongelea kuishi. Sema sio kama mjengo gani hapa katikati. Kanaleteana hao kuchenze hapa. Yupi huyo? Hapa chini hapa karibu na kwa mzee Mlali hapa chini kwa pembeni. Ah, wewe unasema pita. Ah, sasa malingo wewe.
Jamaa kimalaya kweli. Kwa ushapiga.
Hapa anatia mapozi yani kama malingo mwanangu.
Bwana James bwana. Wewe hujui kuwa yule ni shemeji yako au umemfanyia makusudi mwanangu?
Ndugu yangu.
Sasa unashangaa nini? Yule demu wake mkofia.
Alafu pande unacheka rafiki yangu.
Ah, sasa
Unacheka nini sasa? Wewe unaona mazuri. Mtaa wote ushaumaliza.
sasa wewe uongo.
Mtaa wote ni
Sema upande wa pili wewe
James sikulaumu. Kwa sababu Mkufya tabia yake kila siku namuelekeza aache kutembea na vitoto vya 2000 vinaumiza kichwa. Nafika tu mpaka mshaanza kuingiliana, mshagongana magari hapa.
ni la mimi kwa sababu watoto wale wachagua wanabandisha.
Labda nikuulize kitu. Wewe umezaliwa mwaka gani kama sio 90 na 2000? Hii dunia imebaki watu 2000 tu. Sasa mimi nitapata mashangazi na watu.
Ah, unasikia mkuu naye mimi mshikilia ichelewe hivi ile namna ya kuwapata wale mshangazi.
Unasikia?
Hivi unatumia mbinu gani?
Mtu wako na mimi nataka kumuuliza.
Mshangazi ni mzaji. Sasa wewe mwenyewe
Kisha kutoka abako.
Shida nini mnasura kama mbuzi? Mimi handsome boy, yule unamchukuliaje hivi?
Wewe sasa yako wewe.
Sikia.
Wewe.
Vipi? Simuelewi anakimbia nini sasa?
Asalamu alaikum jamii.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mrembo. Karibu.
Samani kaka zangu, namuulizia kijana mmoja anaitwa Yasini, mfupi kidogo, alafu mnene kidogo, ana rangi ya maji ya kunde.
Hapa kijijini kwetu sijui mtu anayeitwa Yasini. Labda mwenzangu hapa.
Eti kaka?
Ni kweli sisi mtu huyo hapana kumfahamu, ila cha kukusaidia jaribu kusugia mitaa mbele hapo kidogo, labda pengine unaweza kumpata.
Sawa, shukrani. Haya. Asanteni.
Haya.
Hivi yule mrembo alikuja hapa na majibu akaelekea.
Yule kaelekea hivi vipi kwani?
Narudi. Ah, sio ngapi? Oya. Tena. Uje. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muda mchache nimetoka kukuulizia, kuna kijana nimeulizia amesema hakufahamu.
Kwani uliniuliziaje?
Nimeulizia Yasini.
Ah. Kwa hiyo jina Yasini singelipata kwa sababu mtaa wapo Yasini wengi sana.
Kwani una jina lingine tofauti na hilo Yasini?
Hapana. Ila mimi hapa najulikana sana kama Ustadh Yasini.
Sawa, ila nilikuja kukupa taarifa kwamba nyumbani lile swala lako limekubalika. Unachotakiwa wewe tu kuja kujitambulisha.
Nimefurahi sana Ujaini. Yaani nimejisikia raha mno kusikia hiyo taarifa. Ila pia ningefurahi sana leo kwa kufahamu nyumbani. Ili siku nyingine ukija usipate tabu ya kuniulizia.
Kwa leo? Kwa leo hapana, maana naenda bungeni, nimeagizwa na wiki. Labda siku nyingine, usijali.
Sawa, wewe nenda sokoni. Lakini ukirudi nyumbani usije ukasahau kumpa salamu zangu Sheikh Salim.
Sawa. Zimefika.
Aisha.
Haya, bye.
Bye.
Vipi mwana?
Fresh ni kweli.
Fresh, mbona unaonekana mtu mwenye furaha sana kuliko?
Kisha habari yake. Mimi ndo master plan bwana. Unajua wanawake utafikiri ni maomba mimi.
Shaanza kabisa. Acha kukufuru Mungu bwana. Unawezaje kumuumba mtu bwana? Kwanza ulikuwa una maana gani?
Muulize swali zuri sana mwanangu. Yule memba wa majuba alisema siwezi kumpata ameshapatikana. Yaani bado kumleta geto tumfanyie.
Kwa hiyo nataka kuniambia yule dada yake Sheikh Salim amekubali wewe?